Mwanaume mmoja alikopa fedha akanunua nyumba, ndoto yake ya maisha. Lakini mambo yaligeuka, akaanza kushindwa kulipia mkopo na riba. Nyumba ikawa karibu kunyang'anywa, kupokonywa. Akatuma ujumbe kwenye Facebook akiomba msaada kwa marafiki zake wa karibu. Hakuna aliyejibu. Akatuma jumbe 250 kwa watu wa karibu kupitia messages za kawaida ile. Ni watu 10 tu waliomjibu. Wanne wakamwahidi kuwa watampa msaada, ila kati ya hao 10 waliomjibu ni mmoja tu aliyetoa chochote. Wengine wakanyamaza kimya. Mwisho wa siku akafukuzwa kwenye ile nyumba na ikauzwa. Akawa hana mahali pa kulala, alitembea gizani hadi kibaka mmoja akaiba pochi yake tupu ambayo ilikuwa na kitambulisho tu, haikuwa na hela hata moja. Yule kibaka wakati ambao anakimbia akagongwa na gari, akafa hapo hapo. Kwa bahati mbaya sasa ilidhaniwa aliyekufa ni yule mwanaume, yule mkaka yule, kwa sababu si alikutwa na kitambulisho chake. Habari zikasambaa haraka kuwa jamaa amefariki. Mara ghafla watu 2500 wakaanza kuandika kwenye Facebook, alikuwa mtu mzuri sana. Kamati ikaundwa, watu wakaanza kuchangia mamilioni kwa ajili ya mazishi. Fulana zikachapwa, wakachapisha. Jeneza la thamani likanunuliwa. Familia ikaja pamoja kwa mara ya kwanza, lakini siku ya mazishi yule mwanaume ambao alidhani kuwa amefariki ndo akajitokeza akiwa hai kabisa. Watu wote wakakimbia kwa hofu. Mzuka. Wakidhani kuwa wameona mzuka. Yeye alisimama kimya akiwaangalia wale watu ambao walimtelekeza akiwa hai, sasa wakimgombania nafasi ya kumuaga akiwa amekufa. Tunajifunza nini kwenye motisha hii ya leo? Tusisubiri mtu afe ndio tuchangie mamilioni kwa ajili ya jeneza lake. Tusisubiri Facebook itangaze msiba ndipo tuandike alikuwa mtu wa pekee sana, alikuwa mtu mwema sana, hakuwa na baya. Watu wanahitaji upendo wakiwa hai. Wasaidie nduguzo sasa hivi, waheshimu sasa hivi, wathamini sasa hivi. Hiyo ndio motisha ya leo Jumanne ndani ya Big City Breakfast. A very good morning to you.